Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawasalimia wote wasikilizaji kwa jina la Yesu. Karibuni sana kwenye kipindi hiki, kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu, ambacho tunaangalia maandiko na Mungu akitusaidia tuweze kuyaelewa. Pia niko hapa nimeambatana na mtumishi Michael Mwakalonge. Karibu mtumishi, salimia wasikilizaji pia uombe.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, na naamini kwamba Mungu ataendelea kukufundisha mambo mengi sana kupitia hichi kipindi. Naomba kabla hatujaendelea tupate kuweza kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni rafiki mwema. Asante kwa msaada wako na uwezo wako ulio mkuu sana, na kwa kutupenda na kuwapenda watu wako. E Mungu, katika majira na wakati huu ninaomba uzungumze na watu wako, na neno lako utakalosema nao likalete mabadiliko katika mioyo yao, ukawape ongezeko. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninayaachilia yote mikononi mwako, ukaachilie usikivu wa ndani na wa nje, na wakaelewe kupitia Roho yako Mtakatifu. Katika jina la Yesu ninaomba haya na kushukuru. Amen.
Amen. Tuna wiki kadhaa tumekuwa tukiangalia somo kuhusu mpango wa ukombozi na somo ndogo ambalo ni The Token, The Greatest Miracle, ambayo tunasema ishara muujiza mkuu. Mtumishi Michael, naomba kwa faida ya wale ambao hatukuwa nao wiki iliyopita, kwa haraka utusaidie vitu tulivyojifunza wiki zilizopita na pia wiki iliyopita kuhusu hili somo, ishara muujiza mkuu.
Amen. Katika wiki zilizopita tumekuwa tukiendelea na somo hili, na somo letu kuu linasema ni mpango wa ukombozi, lakini somo dogo au subtitle tunasema kwamba ni muujiza mkuu. Na katika muujiza mkuu focus yetu kubwa, mkazo wetu mkubwa umekuwa katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 21, ambapo Mungu ametufundisha kitu kimoja cha pekee sana kwa habari ya mpango huo ukombozi na ishara kuu kama somo dogo. Na moja ya vitu ambavyo Mungu alitueleza ni namna ambavyo hii siku, hili pigo la 10 Mungu alilikamilisha na moja kwa moja lilivyowahusu wana wa Israeli. Na kitu kikubwa tulichokiona pale ni kwa habari pia ya Pasaka, ambapo tuliona kuna kitu kinaitwa sadaka ambayo ilikuwa ikitolewa ikichinjwa mwanakondoo katika mwanakondoo au mwanambuzi, ambaye huyu mwanakondoo au mwanambuzi tumeona sifa zake ya kwamba sifa ya kwanza ilikuwa ni kondoo mume wa mwaka mmoja, na sifa yake ya pili ilikuwa ni kondoo asiyekuwa na hila. Lakini pia tukaona kwamba katika huyu kondoo anachinjwa na Mungu anawaelekeza utaratibu wa kwamba anachinjwa kwa ajili ya nini, ili tuweze kupata damu. Na hii damu ina kazi gani? Akawaeleza kwamba hii damu inatakiwa ipakwe juu ya miimo na vizingiti vya milango, ili kwamba malaika mwenye kuua mzaliwa wa kwanza anapopita ili kuweza kuua wazaliwa wa kwanza wa taifa la Misri, aruke na kupita wa zile nyumba ambazo wana wa Israeli walichinja huyu kondoo au sadaka. Na baada ya hapo tukaona Mungu kweli hawa wana wa Israeli wanafanya hivyo, na Mungu anawaelekeza namna ambayo watamla huyo kondoo au huyo mwanambuzi, na Mungu anakamilisha kile alichokizungumza kwa kuruka zile nyumba ambazo zilikuwa na damu. Lakini kitu cha pekee sana katika haya maandiko, tokea tumeanza tunapata kuweza kujifunza, tukajifunza kwamba kulikuwa na mapigo 9, na ili pigo la 10, yale 9 yote yalikuwa yakiwahusu wa Misri, lakini hili pigo la 10 linakuwa linawahusu wana wa Israeli pia, maana Mungu ndio anakwenda kukamilisha mpango wake wa ukombozi. Na sisi tukajifunza kitu kimoja cha pekee sana katika Biblia, ya kwamba Mungu anaweza akawapiga maadui wote, lakini hii haina maana kuu ya kwamba kwa kufanya hivyo umekwisha kuokoka.
Kuwa na amani, kuwa na furaha na vitu vingi sana umekwisha kuokoka. Ndio maana katika Biblia tukajifunza kitu kingine ya kwamba wanafunzi wa Yesu walimwendea Yesu wakafurahi sana kwamba mapepo yanawatii, wagonjwa wanapona, kila watu wanafufuka, wakafurahi. Lakini Yesu akawaambia kitu kimoja, msifurahi kwa kuwa mapepo yanawatii, msifurahi kwa kuwa magonjwa yanawatii, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Ndicho kitu cha pekee sana ambacho Mungu pia anatufundisha katika haya mapigo. Mungu akubariki sana, endelea kusikiliza. Amen.
Amina. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Tunaendelea na hili somo kwa kuangalia kuhusu mwanakondoo. Kuna vitu ambavyo kama mtumishi alivyoeleza kusema kulikuwa na sifa za mwanakondoo ambazo zilikuwa zinatakiwa zizingatiwe wakati wanachagua mwanakondoo wa kuchinja kwa ajili ya hili siku, lakini pia kulikuwa na maelekezo kwa namna ya kuandaa huyu mwanakondoo na pia na namna ya walivyotakiwa wale huyu mwanakondoo. Wiki iliyopita tulisoma maandiko kutoka kitabu cha Kutoka 12 mstari wa 5. Mtumishi ungeanzia mstari wa 5 tuende hadi mstari wa 9.
Mstari wa 5 mpaka wa 9, kitabu cha Kutoka sura ya 12. Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtwamtoa katika kondoo au katika mbuzi. Nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani.
Amen. Kwenye sifa ya huyu mwanakondoo tunaona kwenye mstari wa 5 ndo tukajifunza kwamba natakiwa huyu mwanakondoo awe wa mwaka mmoja, pia asiwe na hila. Na leo tunataka tuangalie kusema baada ya kumpata nini kilikuwa kinachotakiwa kifanyike. Alikuwa anatakiwa kila mtu akishapata ule mwanakondoo alikuwa anatakiwa akae naye wasubiri mpaka siku ya 14 ndo walikuwa wanatakiwa wachinje ule mwanakondoo, alafu ukiwa muda wa jioni. Naomba uzingatie haya maelekezo, atatusaidia huko mbele tunapoendelea na somo. Na pia kuna kitu anachosema mtumishi, naomba urudie mstari wa 8. Kuna maelekezo alipewa.
Mstari wa 8, Biblia inasema watakula nyama yake usiku ule ule, imeokwa motoni pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu.
Alright, kama tunavyoona kwenye mstari wa 8, hii nyama alikuwa anatakiwa wakishachinja huyu mwanakondoo ilikuwa inatakiwa tu wachome kwa moto. Alafu unaweza ukasoma pia na mstari wa 9.
Mstari wa 9, Biblia inasema msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani.
Huyu mwanakondoo alikuwa waruhusiwi kula akiwa mbichi, na pia wakati wa kumwandaa walikuwa watakiwa watumie maji, wapike kwa maji kama vile tunavyopika supu. Si tunachukua nyama tunaichemusha kwenye maji mpaka inaiva, tunakula zetu supu. Lakini kwa mwanakondoo kwa ajili ya Pasaka alikuwa anatakiwa achomwe kwa moto. Alikuwa anatakiwa awe, kwa Kiingereza tusema roasted in fire. Ina maana gani tukiangalia kwenye maandiko? Kwa sababu tukiangalia huyu mwanakondoo inaeleza kwamba mwanakondoo ni na nyama yake ndo ili neno ambalo sisi tunakula. Alafu kuna namna ambayo Mungu anavyosema hivi, msipike kwa kutumia maji, mtumie moto. Haleluya. Ina namna gani tunaposema hivi, na Biblia inavyoeleza kwamba kwenye hii nyama Msiweke maji. Mtumishi, unaweza ukaeleza kuhusu hilo? Kwa sababu kuna kitu Mungu alikuwa analenga anaposema hivi, msiweke kitu chochote, msiweke zile spices kama ni garlic, vitu vyote viungo vile, anasema hapana, lakini hii nyama inawekwa kwenye moto, ndo ikishaiva ndo mtu ale. Mungu alikuwa anamaanisha nini?
Amen. Kitu ambacho Mungu alikuwa anamaanisha katika haya maandiko, alikuwa anamaanisha ya kwamba kwanza hichi kinachofanyika hapa ni reflection pia ya kwa habari ya Yesu Kristo mwenyewe. Na neno la Mungu, Yesu Kristo mwenyewe ndani yake inatoka kitu kinaitwa neno. Katika neno la Mungu linafananishwa na hiki chakula na hii nyama ambayo inazungumzwa hapa. Sasa anachokikazia hapa katika hiki kitabu ni kwamba katika neno la Mungu hutakiwi kuongeza kitu chochote. Usiongeze ya kwako kwenye neno la Mungu. Usiongeze matakwa yako na kulifanya neno la Mungu lifit kwenye kile ambacho wewe mtazamo wako ndivyo ulivyokaa. Kwa sababu kuna watu wengine wanajitahidi kuhangaika kujaribu kulileta neno la Mungu likae kwenye mitazamo yao ili waonekane wana haki, lakini sivyo. Ndio maana Biblia hapa inatuambia msiile mbichi wala kutokoswa majini. Maanake msiongeze chumvi, msiongeze sijui nini. Na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati Mungu anamwagiza kitu kimoja Musa, anamwambia hivi, katika maneno haya ya Torati amelaaniwa mtu yule atakayeongeza kitu chochote kile. Ndivyo ambavyo neno la Mungu linazungumza, na ndivyo ambavyo hapa katika Kutoka hii sura ya 12 na ule mstari wa 9 inamaanisha nyama kama neno la Mungu. Usiongeze kitu chochote ndani ya neno la Mungu. Usiweke chumvi, usiweke mafuta, usiweke maji, usiweke iliki, usiweke bilinganya, usiweke nyanya, usiweke kitunguu. Inatakiwa neno la Mungu likae ndani yako, litende kama vile ambavyo Mungu amelikusudia, kama vile vile lilivyo, pasipo kuongezewa vitu vingine, pasipo kuchanganywa changanywa na mitazamo ya mwanadamu. Ndivyo ilivyo.
Amen. Hii ndio imekuwa changamoto ya kanisa la leo. Ndio kwa sababu tunakosa hata ule umoja kwenye kanisa la leo. Huyu mtumishi anasimamia ya kwake, huyu mtumishi anasimamia ya kwake, dhehebu fulani wana mafundisho fulani. Yote yametokana na kushindwa kutii sheria ya kwanza aliyoishusha Mungu kuhusu Pasaka. Wakati anatoa alikuwa na kitu anahubiri, alikuwa na unabii ambao alikuwa anatoa kuhusu kanisa ya leo. Akawa anaonya kabisa, msiweke kitu chochote, kwa sababu kama maji, tunaweza kusema kwa neno la Kiingereza kusema hivi, maji ana effect ya kudilute. Kama vile Mungu amesema hivi, lakini tunachukulia kwa wepesi fulani kusema haina shida, hivi tunaweza tukafanya, lakini si ni yale yale. Kama mtu anaposema Mungu anasema hivi, hii nyama msitumie maji, msiweke kwenye maji, msichemshe na maji. Watu wanasema lakini si nyama ni ile ile, kula ni kule kule. Kama wanavyofanya kwenye neno la Mungu. Kumekuwa na mafundisho mengi ambayo yanakinzana na neno la Mungu. Kumekuwa na mafundisho mengi ambayo watumishi wa Mungu wanaongezea. Mwingine anasema ndo Mungu amenagiza hivi, lakini ikiwa kinyume kabisa na neno la Mungu. Lakini Mungu mwenyewe alisema, akasema hivi, usiongeze kitu chochote. Na pia kuna neno analosema hivi, usile ikiwa mbichi. Hii ndio lingine limekuwa shida sana. Mtu unakuta anachukua neno kama lilivyo bila kujua linatakiwa lipitie kwenye moto. Kumbuka Mungu mwenyewe anaponena kwenye neno lake, anawaagiza wanafunzi, nendeni kwa mataifa yote mkahubiri Injili. Lakini kabla ya kwenda anawaagiza subirini Yerusalemu mpaka mjazwe na Roho Mtakatifu. Labda tuangalie Mungu anapoongelea moto ni kitu gani alikuwa anamaanisha. Kumbuka hata Yohana alisema haya maneno, akasema yeye anabatiza kwa maji, lakini atakuja mwingine ambaye anabatiza kwa moto. Kwa hiyo kabla mtumishi wa Mungu hajaenda kwenye hii kazi, kwenye shamba la Mungu, kwanza unahitaji moto. Tunamshukuru Mungu tayari Neno unalo kwa vile unaweza kusoma. Tunamshukuru Mungu kwa vile na umefundishwa sana, neno tayari unalo. Ukalisha kondoo nyama mbichi ndio shida sana. Wanakuja kwa vile amesoma sana, wengine ni wanatheolojia, wengine wanasema nimekaa sana ndani ya kanisa kwa muda mrefu, haya mambo ninaelewa. Haitoshi, utalisha wana wa Mungu nyama mbichi, na Mungu mwenyewe ameshakataa akasema msile nyama hii ikiwa mbichi. Ni sahihi, nyama kama nyama ipo, lakini namna ya utaratibu watu wanavyokula hii nyama, namna ya na utaratibu watu wanavyolishwa hii nyama inakinzana na maandiko kama Mungu alikuwa anavyohubiri kwenye Kutoka 12. Unahitaji moto. Kama neno unalo, kabla haujaenda kokote liweze kufanya kazi kama Mungu alivyokusudia, unahitaji moto. Haleluya. Hili ni neno la Mungu. Labda tusome Luka 3 mstari wa 16.
Luka sura ya 3 mstari wa 16, Biblia Takatifu inatuambia, Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Haleluya. Lazima moto uwepo. Ndio kwa sababu baada ya kuwafundisha akina Petro na wanafunzi wengine wote tayari neno walikuwa nalo, lakini kabla wajaenda kokote walipewa maagizo wasiende kokote mpaka wapokee Roho Mtakatifu, ambaye ndio moto unaleta ufunuo, ndio moto unaleta nguvu na kuwezesha kulisha kondoo. Lakini mara nyingi kwa vile watu wanaenda tu, watu wamekuwa wanalishwa nyama mbichi. Ndio kwa sababu watu wamenang'ania kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Kitu watu wengine wamekuja kanisani, kilichowaleta ni nini? Wanataka ndoa. Mtu anaenda anasema njoo kwa Yesu kama unataka kuolewa, njoo kwa Yesu kama unataka kutajirika. Ndugu yangu, hiyo ni nyama mbichi unayokuwa unapewa. Hata bila kuja kwa Yesu unaweza ukaolewa. Hata bila kuja kwa Yesu unaweza ukawa tajiri. Watajiri wangapi tunao huko mtaani? Wengi tu hata hawajaokoka. Ndio wangapi tunazoziona na kuchangia, tunachangia kabisa, hao watu hawajaokoka hata kidogo. Hata kwenye harusi kwenyewe kunakuwa kana pombe, wanalewa vizuri tu, lakini hizo zenyewe ni ndoa pia. Lakini misingi ambayo watu wanaambiwa njoeni kwa Yesu, kitu wanachopewa ni nyama ambayo ni mbichi. Haleluya! Hiyo ndio limekuwa tatizo kwenye kanisa la leo. Watu wanaleta neno ambalo neno lenyewe halijakamilika, kwa sababu mtumishi wa Mungu angesubiri moto ungekuja juu yake. Mtumishi wa Mungu angeleta akaruhusu Roho Mtakatifu awe juu yake, angejua kabisa watu wanapokuja kwa Yesu sio kwa ajili ya hivi vitu tunavyoviona, sio kwa ajili ya hivi vitu, utajiri na vitu vyote hivi watu wanaongelea sana. Tukisema hivyo, maana yake kulikuwa hakuna maana Yesu kusulubiwa, kwa sababu hata kabla Yesu hajafa msalabani watu walikuwa wanaoa na walikuwa wanaoa na kuolewa. Kabla Yesu yeye hajasulubiwa watu walikuwa matajiri. Kabla hata Yesu hajasulubiwa msalabani watu walikuwa wanaponywa magonjwa. Kwa hiyo inakuwa haina maana. Ni namna fulani hivi hata Yesu akitazama anashindwa hata kukuelewa, kusema kweli mimi nilienda msalabani nikasulubiwa na damu zikabubujika, lakini baada ya hapo unasema nimekutuma, unasema mimi nilienda kule wakaniua pale msalabani, watu waolewe. Unajua ni namna watu wanavyolisha watu nyama mbichi. Haleluya. Mtumishi Michael.
Amen. Mungu anatufundisha kitu hapa katika hii sura ya 12 ya kwamba kitu ambacho Mungu alikifanya msalabani Ni kitu kikubwa sana zaidi ya kitu chochote kile ambacho mtu yoyote yule angeweza kukifanya. Ndio maana katika moja ya sura wiki iliyopita tulisema kwamba hii sura inachukua nafasi kubwa sana, lakini ni sura ambayo Mungu alimpa maelekezo Musa kuwaambia wana wa Israeli juu ya kufanya hii ishara kuu hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, na hakuna kitu ambacho katika ile eneo hakikueleweka. Lakini pia neno la Mungu lipo wazi katika haya yote ambayo linazungumza. Kama tulivyosoma katika huu mstari, msiile mbichi wala kutokoswa majini, bali imeokwa motoni. Nyama lazima ipitishwe katika moto, na Roho Mtakatifu ni moto. Lakini Mungu wetu pia anajitaja mwenyewe kuwa yeye ni moto ulaao, kwa kuwa Mungu wetu anaishi ndani yetu kama Roho Mtakatifu ambaye ni moto ulaao. Kwa neno lake lazima lipitishwe wapi? Lazima lipitishwe motoni. Hivyo bila kuwa na Roho Mtakatifu kuna mambo mengine ndani ya Biblia utashindwa kuyaelewa. Katika kitabu cha Luka sura ile ya 24 mstari wa 45, Biblia inasema hivi, akawafunulia wapate kuelewa na maandiko. Lakini haishii hapo. Yohana sura ya 16 anapoeleza kwa habari ya ile ahadi ya kuja kwa Roho Mtakatifu, kuna vitu ambavyo Mungu Yesu Kristo anavitilia mkazo ya kwamba baada ya kuja huyo Roho Mtakatifu, yeye atawapeleka kwenye kweli yote. Na tunarudi huku, ndicho ambacho Mungu alitamani hawa watu wakifanye kwa ishara hii kuu ya kwamba Roho Mtakatifu anawapeleka hawa watu kwenye kweli yote. Baada ya kuokoka, baada ya kuwa ndani ya kanisa, unahitaji sana Roho Mtakatifu sana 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 ili uweze kuelewa. Lakini kabla hujaingia kwenye kuitenda kazi ya Mungu, bado unahitaji Roho Mtakatifu sana, kwa sababu nje ya Roho Mtakatifu utawalisha watu wa Mungu matango pori. Na unamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ndiye atakaye kupeleka kwenye kweli yote. Sasa Mungu aliwakataza hawa watu kwamba wasiile hii nyama mbichi wala wasiongeze maji. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, amesema kwamba unapoongeza maji maana yake ni kulidilute, ni kuweza kulilainisha neno la Mungu ili liweze kufit kwenye mahitaji ya mtu. Kuna watu wanakosea, wanatafuta supporting verses kwenye Biblia, wanatafuta mistari ambayo ni kama inasapoti uovu wao kulingana na mitazamo yao, lakini ndani ya Biblia hakuna mstari wowote ambao unamsapoti mtu kuweza kufanya maovu. Hakuna mstari wowote ambao unampelekea mtu kwenye kupotoka. Kila kilichoandikwa kimeandikwa kwa kusudi maalum ili kumsababishia mtu apate wokovu na mwisho wa siku aweze kumuona Kristo. Kwa tusiongeze maji ndani ya neno la Kristo. Pia lakini tusiongeze vitu vingine ndani ya neno la Kristo. Tusiongeze chumvi. Tukasema neno la Mungu mkazo wake mkubwa ni juu ya baraka peke yake. Neno la Mungu mkazo wake mkubwa ni juu ya kuponya magonjwa, hapana peke yake. Bali hayo mengine yote kama tulivyoongea hapo awali ni kwamba ni marupurupu. Mkazo mkubwa wa neno la Mungu anataka kila mmoja aweze kuokolewa. Ndio maana anawaambia hivi, msile mbichi wala kutokoswa majini, msiongeze maji mkalilainisha neno la Mungu. Lakini pia lazima liwe limepitishwa kwenye moto. Moto ni Roho Mtakatifu. Mungu anawaahidia ya kwamba kabla mjawa mashahidi kuanzia Samaria na Yerusalemu na mwisho wa nchi, lazima mkae kwanza Yerusalemu, na mkisha pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo mtakapokuwa mashahidi. Huwezi ukawa shahidi juu ya wokovu, huwezi ukawa shahidi juu ya kitu chochote bila kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Tafuta sana kujaa nguvu za Roho Mtakatifu.
Naomba mtumishi, kuna mstari ulisoma Luka 24, tuanzie mstari wa 44.
Luka sura ya 24 kuanzia mstari ule wa Luka sura ya 22 kuanzia 24 kuanzia ule mstari wa 44.
24.
Biblia Takatifu inatuambia, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikari pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoyaandikiwa Niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
Haleluya. Tukiwa kwenye mstari wa 44, Biblia inaongelea yote aliyoandikwa kwenye Torati ya Musa. Ukiliangalia kwa haraka haraka unaweza ukashindwa kuelewa. Kama tunavyoona Torati, tukaona kabisa amri ya kwanza ilikuwa ya Pasaka. Maana yake Yesu alikuja kuyatimiza hayo. Maana yake Torati lenyewe lilikuwa na semea yeye, ambalo kitu kingine ndio kuhusu hii Pasaka, na yeye alikuja kuikamilisha na kuitimiza.
Amen. Kuitimiliza.
Na pia akasema hivi, mstari wa 45,
Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
46 hadi 49,
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
aliyajua haya. Ndio kwa sababu angalia, kwa sababu gani Yesu alienda msalabani. Wengine wanaongea maneno mengi sana. Wengine wanasema ndo tuwe na maisha mazuri, ndo tuoe, ndo tupate mali, tutajirike. Huo ni uongo. Lakini yeye mwenyewe anasemaje? Kwa sababu gani alienda msalabani? Hebu soma mstari wa 47, mtumishi. Yesu mwenyewe anasema sababu ilikuwa nini yeye kufia dunia.
Mstari wa 47, na ya kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu.
Kwa hiyo kitu kikubwa ni kuondolewa dhambi, kwa sababu yote mengine yote haya ambayo anapewa vipaumbele, wanaambia njoo kwa Yesu kwa ajili ya hili na lile, yote unaweza ukayapata hata bila kuja kwa Yesu. Narudia tena, unaweza sasa ukiumwa unaweza ukaenda tu rufaa wakakusaidia kule kule. Kama unataka kuoa unaoa kama watu wengine wanavyooa, lakini hakuna ondoleo la dhambi nje ya Yesu.
Amen.
Watu wamelishwa nyama mbichi. Mtumishi, kama unavyosikiliza huko msikilizaji, Mungu akusaidie. Inawezekana umelishwa na wewe nyama mbichi, lakini ondoleo la dhambi linapatikana kwa Yesu tu peke yake. Mungu wa mbinguni akubariki.
Amen. Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi hii pia kukukaribisha katika ibada zetu pale kanisa la Tanzania Assemblies of God Ilomba. Karibu sana. Ibada zetu zinaanza saa 2 mpaka saa 6:30 mchana. Kama hujaokoka, tafuta watu waliookoka wakusaidie, wanaomjua Mungu kisawasawa. Waambie nimesikia habari ya Yesu Kristo, Injili redioni, nami ninatamani nisile tena nyama mbichi, bali nipate ondoleo la dhambi, na Mungu wa mbinguni atakubariki na kukuokoa. Barikiwe sana.
Msikilizaji, namna hii anaondoka hivyo Mwalimu Makonisi, lakini unaweza ukamtafuta kupitia namba ambayo ni 0762497231 07 6249 72 31.